Kuna kasoro gani? Mbona Kambarage zinapokuja timu za mpira kwa wapenzi wa mipira saa 9 wameshaingia uwanjani? Mwenye kushangilia goli anaandikiwa thawabu kama kusema Allahumma salli sallim alayhi. Hapa kuna kuleta tasbihi, kuna kuleta tahlili, kuna kumswalia Mtume, kuna kunuia itikafu, kuna mambo chungu mzima faida na wewe kuanzia umeingia mpaka unatoka. Sasa utaratibu tunaokwenda nao ndugu zangu, na kuombeni sana tujirekebishe juu ya hilo, na inshallah Mwenyezi Mungu atupe nafsi zenye usikivu na kutekeleza. Tunayokuja kwa dharura wote, ambao hata wale ambao tunaghafilika siku ya Ijumaa tunaipa umuhimu, unashindwa hata kuja kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutoa hata shilingi 500 katika. Hebu kila mmoja apige mahesabu yake kwa muhtasari. Kwa wale watu wa hali ya chini, kwa siku moja unatumia shilingi ngapi? Naomba tusaidiane, wale watu wa hali ya chini. Upo wewe, mke wako na watoto watatu au wanne, kwa siku moja, asubuhi, mchana mpaka jioni, kwa wastani shilingi ngapi tunatumia? Tufanye 5,000, kiasi cha nini cha chini, sawa? Si ndivyo? Tujalie shilingi 5,000. Mungu anajalia katika harakati zako za kawaida, unapata shilingi 5,000, unakwenda nyumbani kwako, unanunua chakula, familia wanakula, alhamdulillah, siku inakwenda mpaka Ijumaa. Hii 5,000 mara wiki, tuchukulie wastani tu 5,000, ni shilingi ngapi hizo?
35.
Na 35,000 kwa wiki, si ndivyo?
35.
Sasa 35,000 kwa wiki, Mungu amejalia kwa hiyo hiyo shilingi 5,000, kwa lishe hiyo hiyo ya shilingi 5,000, ametunza afya yako, amekuwezesha kukabiliana na mambo chungu mzima, watoto shule wamekwenda, mama akafanya kazi zake za nyumbani, kufua mmefua. Unashindwa hata siku moja kurejesha shukrani yako kwa Mungu, japo hata kwa shilingi 500. Mungu, natoa 500 yangu hii, 500 yangu hii ikiwa kama shukrani yangu kwako, kwa afya ulionipa, kwa uwezo ulionipa, kwa nguvu ulionipa ndani ya wiki nzima, umelinda familia yangu na mimi mwenyewe, hatukupata madhara yoyote. Leo hii Mungu akikupa mtihani wewe peke yako kuugua, unaweza ukajitibu kwa 5,000? Utajitibu kwa 5,000? Mungu anakulinda na kunusuru mpaka Ijumaa inakukuta ukiwa hai wewe na familia yako. Shughuli zako hazisimami. Unakuja msikitini Muislamu, unakuja msikitini mifuko haina kitu kabisa. Hapa karatasi ikiletwa baada ya makusanyo, utakuja kusikia tumepata shilingi elfu ngapi sasa? Na alhamdulillah rabbil alamin. Yaani leo natanguliza alhamdulillah. Naambiwa leo sadaka zetu hapa kwa upande wa kina baba tuna shilingi 100,000. Angalau basi 50,000 watu wote hawa wanaume tunatoa shilingi ngapi ngapi? Kwa hawa tumebakia tu ndani ili tupate shilingi 50,000 tunatoa ngapi ngapi? Maana safu moja hii ina watu 32. Ikijaa hii safu moja na 32. Sasa mara safu 25. Waislamu, nikasema wiki ile kwamba sasa ifikie hatua kama kweli ni ugumu wa maisha, mambo yetu hayaendi vizuri kwa sababu hiyo, basi nikasema tufanye sasa kampeni maalum. Kampeni inayokusudia kuanzana nayo leo hii ni kampeni ya kila Muislamu ambaye anajua kwamba Mwenyezi Mungu ndiye aliyomleta hapa duniani na anamwezesha kwa kadri anavyomwezesha, naye anajua angalau kwa wiki moja. Kuanzia leo hii tunaanza utaratibu wa kugawiana vibahasha hapa, bahasha kama bahasha, halafu tunamuomba dua Mwenyezi Mungu kwa bahasha hiyo, kwa nia yako ya kuweka shilingi mia ngapi? 500 utakayoileta siku ya Ijumaa ijayo. Tumuombe Mwenyezi Mungu dua ili iwe ni sababu ya kufanikiwa kwako. Inawezekana 500 yako hii ikawa ndio sababu kwa nia kwamba ninachukua bahasha hii nikaweka shilingi 500 ikiwa ni sehemu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa wiki nzima kwa kheri anayonipa.
Inawezekana ikawa sababu ya mafanikio ya kuondoshewa matatizo mbalimbali na uzito mbalimbali. Kwa hiyo leo hii tunagawa bahasha, mwenye kuzidisha, faman zada zada Allahu alayhi, mwenye kuzidisha Mungu atafanya nini? Atamzidishia. Lakini angalau kwa muhtasari shilingi mia ngapi? 500. Njoo nayo siku ya Ijumaa, halafu muone tutakapozihesabu hapa tutakuwa tumepata shilingi ngapi. Huduma maisha kama imepanda kwako, mpaka msikitini vile vile imefanya nini? Imepanda. Au nasema uongo? Nasema uongo? Sasa angalia unavyohangaika na familia yako. Wewe baba mmoja, una mke na watoto wako wanne, halafu imamu wa msikiti anayeongoza jopo hili la watu, ambaye bili za maji zikija zinanifikia mimi, bili za maji zikija zinanifikia mimi, mara balbu zimeungua, mara nini vimeungua, mara kuna mtumishi ukafanya hivi, akili yangu inakuwa namna gani? Wewe fikiria unavyoangalia familia yako ya watu sita, na mimi ninavyoangalia familia wote mnayekuja kushika udhu na kuswali na kutumia umeme kama hivi, inapokuja bili mimi ninapata msongo wa mawazo kiasi gani? Tuyaangalie mambo haya kwa mtazamo wa mbali, tusiangalie kwa mtazamo wa hapa tu. Kwa hiyo nimewaambia viongozi wangu leo hii wanunue bahasha. Wewe hulazimishwi, kila mwenye nia njema na Mwenyezi Mungu na kwa dua tutakazokuwa tukisoma kila wiki, basi ipokee bahasha hiyo, nenda kaifanyie kazi na Mungu atakusaidia. Sisi hatuwaambii ya uongo kama yale mnayoona kwenye TV ya kina Mzee Wapako yale. Wanakuaminisha vitu vya uongo kwa kuwa ni sehemu ya imani. Mtu anaamini lililosemwa na mtumishi wa Mungu, anasema kwa kinywa cha nani? Cha Mungu, si ndio? Anaamini hivyo. Ila sisi tukisema tunasema sisi wenyewe. Sasa yachukulieni hivyo hivyo kwamba tunasema sisi wenyewe, lakini yatakuwa na nini? Na faida, kwa sababu waliosema kwamba toeni Mungu atarejesha ni imamu. Ni shekhe gani amesema neno haya? Amesema Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo yule ambaye atakayekuwa hana imani ya mafanikio, kwa bahasha atakayopewa na kuweka 500 yake asichukue. Lakini kila mwenye nia njema ya kwamba anajua kabisa kwamba Mwenyezi Mungu yupo, ndiye aliyemruzuku na ndiye atakayemwezesha katika mambo yake yote, nitaomba akikabidhiwa bahasha hiyo aipokee, na baada ya hapa tunaomba dua, na baada ya dua basi tunamwachia Mwenyezi Mungu mwenyewe atufanyie namna atakavyoweza. Kwa hiyo naomba Sheikh mgawe bahasha hizo, naomba mimi namba moja hapo.
Namba 2.
Kama wewe utakuwa ukuja umetingwa, mtume mtu yoyote ailete, itapokelewa. Hatuandiki jina la mtu. Wewe ukishapokea tu malaika sio umeona bwana, ndio wanaofanya nini? Wanaandika. Na tumegonga muhuri. Bahasha hizi zote tumezigonga muhuri kwa lengo na madhumuni asije akatokea mtu hapa katikati akakufuata mahala akakuletea bahasha kwamba nimetumwa na imamu msikiti. Maana kuna watu wengine bwana, wallahi huwa anaondoka anaenda kwa mtu na jambo, anasema nimetumwa na nani? Na sheikh. Akikorofisha mahala fulani ya kibana huko, nimeagizwa na shekhe, vitu ambavyo sivyo. Sasa kila anayeamini kwamba Mungu atamfanyia wepesi, atamkunjulia kwa hili, pokea sadaka nini bahasha hiyo, na tunaomba dua. Baada ya dua tunakuacha uende ukafanye mambo yako, na katika dua utakayoomba yale unayaona yana uzito kwako, ambayo unahisi Mungu akiyafungua ndiyo mafanikio yako, basi yaseme hayo kwa wingi. Yale madogo madogo yasiyokushughulisha yaache. Yale makubwa ambayo unajua ndiyo yamekwamisha kila kitu chako yaseme wakati tunaomba dua hii. Tangazo.